Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wasimamizi wa soko la Chuini kuendelea kutunza mazingira ya soko hilo. Amesema hayo wakati akifanya ufunguzi wa soko hilo la Chuini pamoja na kituo cha gari za abiria katika eneo hilo huko wilaya Magharibi A, kama hapa anapoanza kuongea.
Nisingependa kuona watu wako katika eneo kama lile waliotoka la matope pale. Ningependa tufanye biashara zetu katika maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo tumeyajenga kwa sababu hiyo. Hakutokuwa na sababu wengine tuwakute bado wako barabarani wanafanya biashara.
Yes, yes, yes.
Ndugu zangu, napenda nitoe wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi ndani ya soko na nje ya soko inadumishwa, na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri. Hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunayatunza masoko yetu haya ili yaendelee kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini vile vile tuhakikishe kwamba kila wakati masoko haya yanakuwa katika hali kama hii tunayoiona leo. Nisingependa kuja hapa baada ya mwaka mmoja nikute mifereji imeharibika au rangi haijarejeshewa. Kila mara kuna utaratibu maalum wa kuyafanyia ukarabati mdogo mdogo ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi yakiwa kama hivi ambavyo tunayaona leo.
Karabati oye!
Napenda nitoe maagizo kadhaa kwa watendaji kama ifuatavyo. La kwanza, tutimize ahadi yetu ya kutoza kodi ndogo kwa wafanyabiashara watakaokuwa katika masoko. Kodi ndogo na kiwango kidogo cha kuhakikisha kwamba masoko yanafanyiwa usafi wa kutosha. La pili, ningependa uendeshaji wa masoko haya ufanywe na kampuni zenye uzoefu na uwezo wa kufanya usafi. Tusitafute kampuni ambazo hazina uwezo, baada ya muda mfupi tukakuta masoko machafu. Sitofurahia hali hiyo. Nataka masoko haya wapewe watu wenye uwezo mkubwa wa kusafisha, wa kuhakikisha yanadumu katika hali kama ambavyo tunaiona leo.
Hizi ni ripoti za Sema Africa Media, nikiripoti mimi ni Abdalla Balozi.